Kuna watu walipelekagwa kwa waganga, na walipoenda kwa waganga, wengine walienda kama maagenti, wengine walienda kama kutafuta msaada, lakini wakafanywa maagenti. Wanakwenda wanaenda kutafuta dawa ya mapenzi. Kwa hiyo ili kukamata wanaume wa watu wenye hela, kwa hiyo wanawake hao maagenti hao na wanaume hao wakaenda kwa mganga. Waganga wanajiunganisha na kuzimu, wakafungua ndimi zao, wakachanjwa kwenye ulimi. Walipochanjwa wakawekewa ile dawa. Hey, nauma, kumbe wanaingiziwa roho za kuzimu. Kutoka hapo wameua uchumi wa watu. Kutoka hapo wamelaghai watu. Maana si wao na ile spirit ndani yao. Nikianza kuchuja wanarudi tena kufanya renew. Wanarudi tena kwa mganga, wanalipa pesa nyingi, wameharibu mpaka hata taifa. Wengine wamekwenda, alafu wakategemea nguvu ya waganga, wakapandishwa vyeo. Wale ambao wanastahili wakaachwa chini, wakaonekana hawana akili. Nataka niseme mambo yanabadilika. Hiyo nguvu itapigwa kwenye anga, itaondoka. Wengine wamepata kibali kwa sababu ya mdomo. Wamechanja, wana pepo maalum, wanaponena watu wanasheki, watu wanasema huyu ndiye, kumbe sie, ana msaada wa nguvu ya kuzimu. Hiyo nguvu inakwenda kuvunjwa, sio na Sumbe, na Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Wengine wameenda kukamata waume za watu, wana ulimi mtamu. Hata wewe ukijaribu mbembeleza baba nyumbani, unaona kama anaona ni kitu kingine, lakini yeye akisemeshwa tu mtu anaenda hivi kama kobe, Amepinda kiuno hivi kama nyau alipigwa risasi asubuhi. Hey. Kama spoku ya baiskeli. Hey. Amepaka joo upesi, sijui na foundation. Tena ni mbaya kuliko wewe mke mzuri. Anamwacha mke wake mzuri akwenda. Kwa nini? Pepo liko kwenye mdomo wake, amechanjiwa, anahadaa ndoa. Nasema wanaume wote waliokamatwa na chuma ulete, leo ni mwisho wao, watarudi nyumbani. Watu wote waliokamata CV za watu wengine, leo ni mwisho, zitarudi nyumbani. Taifa likakaa sawa sawa. Viongozi wote ambao wanatumiwa na kuzimu wanaenda kwa waganga kuchukua hizo, wanawekewa hizo dawa na wakachanganya watu, wakawashauri, mwishoni taifa likatikia kwa hali pabaya. Nasema hiyo nguvu inaenda kupigwa, wanaenda kuinuliwa wale ambao Mungu aliwastahili, ambao atawatumia kwa ufahamu na kwa usomi wao na kwa maarifa. Mungu atawainua. Wale waliotumika na kuzimu watashushwa. Sema amina kama unanielewa.